Kuna hali isiyokuwa ya kawaida ambayo inaendelea katika eneo hili. Kuna hali ya upepo wa kasi sana. Upepo unaoenda kasi unaonekana kuharibu mazingira. Lakini pia nafikiri kuna tetemeko kubwa la ardhi ambayo. Mama, mtazame Yesu.
Vitabu vya unabii vya Biblia vimeng'aa kwa historia nzima, vikiwa na maneno ya pekee, namba pamoja na alama mbalimbali.
The books of Bible prophecy have long been shrouded in mystery. Ancient texts, cryptic numbers, symbolic imagery, all depicting awesome apocalyptic events soon to come.
Hivi vyote vikiwa vimebeba ujumbe kwa ajili ya wakati wa mwisho.
Is it really possible to understand what they mean?
Je, ni rahisi kuelewa? Alama ya mnyama ni nini? Je, ni kompyuta chip unayowekwa ndani ya ngozi au ni kitu kingine zaidi ya hicho?
What is the mark of the beast? Is it, as some say, a computer chip implanted under the skin, or even something more insidious?
Habari gani kuhusu mpinga Kristo? Je, adui huyu wa Mungu ameshakwisha kusimama?
And what about the Antichrist? Has this sinister enemy of God already made his appearance?
Hivi vitu ni vya muhimu kuvielewa. Habari gani kuhusu ugaidi unaoendelea duniani?
Or is he still waiting in the shadows?
Tunapaswa kuyafahamu mambo ya muhimu kabla ya mapigo saba ya mwisho wa dunia.
Will some terrorist event trigger Earth's final tribulation? Will we witness the horrors of Armageddon and the seven last plagues?
Kuna kitu tunachopaswa kukifahamu kabla ya kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili.
What do we need to know to avoid being left behind when the Lord returns?
Tutakwenda kuangalia matukio ya siku za mwisho ambayo hata hatujawahi kuyatarajia.
Will we recognize the last days and know what to expect?
Kitu cha pekee ni kwamba Biblia imefungua kwa uwazi kabisa kuhusu matukio ya siku za mwisho.
What you're about to experience will reveal what the Bible really says about Earth's end-time events. Join me now as we uncover the amazing facts behind the final events of Bible prophecy.
Ungana pamoja nami tunapokwenda kuangalia ukweli wa pekee kuhusu matukio ya mwisho ya unabii wa Biblia. Dalili za mwisho.
Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu, hata wakati wa mwisho.
But you, Daniel, shut up the words, and seal the book until the time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall increase.
Wengi wataenda huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Mwisho wa dunia, unajua itakavyokuwa?
The end of the world. Will it ever happen?
Hili ni moja ya swali la muhimu sana.
If so, when? This is one of the most important and mysterious questions of all time.
Kitabu cha unabii cha Danieli kwa uwazi kimetabiri kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na kuongezeka kwa maarifa.
The biblical prophet Daniel clearly predicted that just prior to the end of the world, we'd witness a dramatic increase in knowledge.
Je, hili ndio linalotokea? Hebu angalia kwa umakini katika suala la mabadiliko ya usafirishaji.
Has it happened?
Kwa karne 6 sasa kumekuwa na mabadiliko makubwa sana.
Consider, for instance, how dramatically modes of transportation have changed in recent times.
Mwanadamu anaweza kusafiri kwa kasi sana kupita nyakati zilizopita.
For 60 centuries, man could travel no faster than the quickest horse.
Shughuli ambayo angaliweza kuifanya kwa miezi, lakini sasa anaweza kuitimiza kwa dakika kadhaa.
Now voyages that once required months are achieved in minutes.
Lakini katika kizazi kimoja hadi kingine, mabadiliko ya teknolojia ya kompyuta yamekuwa kwa kasi sana kiasi.
In one generation, the computer revolution has brought about mind-boggling changes that our ancestors could never have even imagined. But an even more accurate interpretation of this verse is that knowledge concerning the prophetic books will increase.
Lakini inaweza isiwe tafsiri sahihi sana kuhusu fungu hili. Ni maarifa yanayohusu vitabu vya unabii ya kwamba yataongezeka, na ilitabiriwa na hichi ndicho kinachotokea.
And as predicted, this will happen too. But the writings of Daniel are not the only ones in the Bible that speak of last-day events.
Lakini maandiko ya Danieli sio maandiko pekee ambayo yanaongelea nyakati za mwisho.
What other knowledge could be hidden within the ancient texts of Scripture?
Ni mahali gani pengine ambapo panaongelea?
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita.
And you will hear of wars and rumors of wars. See that you are not troubled, for all these things must come to pass, but the end is not yet.
Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kutakuwa na njaa, magonjwa na matetemeko ya nchi mahali mahali.
For there will be famines, pestilences, and earthquakes in various places.
Hayo yote ndio mwanzo wa utungu.
All these are the beginning of sorrows.
Mmoja anaweza kutazama ulimwenguni na akaona nguvu za asili pamoja na za kisiasa ambazo zinafanya dunia kuendelea kuwa sehemu isiyo nzuri ya kuishi.
One can quickly look around the globe and see that both political and natural forces have made the modern world an increasingly dangerous place to live.
Hebu fikiria hili.
Think about it.
Ndani ya miaka 100 iliyopita, dunia iliingia katika vita vya kwanza na vita vya pili vya dunia, na migogoro mingi imeendelea kutokea.
Within the last 100 years, the world has had to endure two world wars and numerous other major conflicts, not to mention the rise of international terrorism.
Na habari gani kuhusu masuala ya ugaidi wa kimataifa, lakini pia masuala ya asili yanavyozidi kuongezeka, ikiwemo matetemeko ya ardhi, mioto, mafuriko, vimbunga na hali mbaya ambazo zinaendelea kutokea duniani.
Add to this the marked increase in deadly natural disasters, including earthquakes, fires, floods, tornadoes, killer storms, and bizarre weather, all continuing to wreak havoc on planet Earth.
Cha kushangaza, Nabii Yohana wa Ufunuo alitabiri ya kwamba moja ya dalili ya siku za mwisho ni uwezo wa binadamu kuharibu nchi.
Amazingly, the Apostle John predicted that another sign of the last days would be man's ability to destroy the planet. In Revelation 11, verse 18, he said, "The time would come when God would destroy those who destroy the earth."
Ufunuo sura ya 11:18 inasema, muda utakuja ambao Bwana atawaharibu hao waharibuo nchi.
It's clear that this prophecy has been vividly fulfilled.
Ni wazi kabisa unabii huu umetimia kwa kiasi kikubwa.
For centuries, man could do little more than just shoot flaming arrows or lob cannonballs at his enemy.
Kwa karne, wanadamu wamekuwa wakiunda vitu ambavyo vinachafua mazingira, lakini sasa pia wanaunda vyombo ambavyo vinaharibu mazingira kwa kiasi kikubwa na kupoteza maisha ya watu walioko katika sayari hii kwa wepesi.
But now we possess devastating weapons that can quickly render life on this planet extinct. In fact, Jesus even predicted that if his coming were postponed, no flesh would survive.
Kiukweli, hata Yesu mwenyewe alitabiri ya kwamba siku hizo zisingalifupishwa hakuna ambaye angepona.
Christ warned that we would have to face all these dangers, but they would only be the beginning of the end.
Kristo alionya ya kwamba tunapaswa kukabiliana na haya yote, lakini ndio itakuwa mwanzo wa utungu.
Could it be that there's something mankind does to trigger Earth's final events?
Je, kuna kitu chochote ambacho mwanadamu anaweza kufanya kuchochea matukio ya siku za mwisho?
But know this, that in the last days perilous times will come.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
For men will be lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankful, unholy, unloving, unforgiving, slanderers, without self-control, brutal, despisers of good.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wazingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Yeyote anayeishi katika karne hizi hawezi kukataa ya kwamba masuala ya kuanguka kwa maadili yamekuwa sana.
Who has lived through the past 7 decades cannot deny the steady and frightening moral freefall of modern society.
Kila kizazi kimekuwa kikisukuma bahasha kwa kasi ya tabia zisizo sahihi, na matokeo yake ni kwamba tumefikia wakati ambapo tunapitisha kanuni ambazo zinakinzana kabisa na kanuni za kimaadili za Mungu.
Each generation continually pushes the envelope of acceptable behavior. As a result, each succeeding generation operates under a lower moral standard than the one before, and unfortunately there appears to be no end to this shameful trend.
Katika kipindi cha Nuhu, maadili yalikuwa chini na ikasababisha kuangamizwa kwa gharika.
In Noah's day, chronic moral decay led to global destruction from a flood.
Katika kipindi cha Lutu, maadili pia yaliharibika na mji ukachomwa kwa kibiriti cha moto.
In Lot's time, the perverted depravity of Sodom and Gomorrah led to the annihilation of these cities by fire from heaven.
Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
As it was also in the days of Lot. They ate, they drank, they bought, they sold, they planted, they built.
Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote.
But on the day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu.
Even so will it be in the day when the Son of Man is revealed.
And so in our day, could it be that rampant immorality and perversion will once again call down judgments from heaven?
Katika pia siku zetu ambazo tunaishi, kuna uwezekano mkubwa wa maadili kuendelea kupungua na hukumu kufuata. Mbali na maadili kuharibika, Biblia pia imetabiri ya kwamba katika siku za mwisho kutakuwa na kuinuka kwa umizimu.
Along with society's moral decline, the Bible also warns that in the last days there will be a dramatic rise in spiritualism and the occult.
Now the Spirit expressly says that in latter times some will depart from the faith, giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Mazoezi ya kuzungumza na wafu yamekuwa yakiendelea kwa kasi na sasa yamekuwa ya pekee hata katika makanisa ya Kikristo.
The practice of communicating with the dead, long forbidden by the scriptures, is fast becoming acceptable even in modern churches.
Programu za television pamoja na movie zimekuwa zikiweka mambo haya katika nafasi ya mbele na watoto wadogo wamekuwa wakiangalia.
Television programs and movies featuring witchcraft and occult themes have become extremely popular, especially among the young. In spite of all this rampant spiritualism and immorality, the Bible teaches that where sin abounds, grace abounds even more.
Mbali na huu umizimu pamoja na kupungua kwa maadili, Biblia imekuwa ikifundisha kitu cha pekee sana.
And so one exciting bright spot of the last days is Jesus' promise that just before his return, the gospel would go to all the world.
Moja ya ahadi kubwa ya Yesu Kristo ya kwamba kabla ya marejeo yake, Injili itaenea na kwenda ulimwenguni kote.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Unajua, hili ni fungu la Sana, kwa sababu katika wakati ambao tunaishi, Injili inaenea katika kila kona ya dunia kupitia wamishonari, kupitia vitabu, kupitia satellite, kupitia watendakazi wa Injili.
The once seemingly insurmountable task of communicating the gospel to the four corners of the earth is fast becoming a reality. Through missionaries, books, tapes, satellite broadcasts, and the internet, the gospel work is fast accelerating around the world.
Ujumbe wa wokovu unaendelea kusambazwa katika maeneo tofauti.
The message of salvation has never had wider distribution than today.
Biblia inafunua tunaishi katika nyakati za mwisho kabisa.
The Bible reveals that we are obviously living in Earth's final days.
Kuongezeka kwa maarifa, hali ya hewa kutokuwa nzuri, mmomonyoko wa maadili na mlipuko wa mambo mengi, vyote vimekuwa vikitangaza ya kwamba mwisho uko karibu.
The increase in knowledge, global instability, moral decline, and the explosive interest in the occult all testify that the end is near.
Dalili za mwisho zinatimizwa, lakini ipo nyingine.
The final signs are fast being fulfilled, but there's more.
Biblia pia imeonya hili pambano la wema na ubaya litaileta dunia katika nukta ya taabu.
The Bible also warns that it is these opposing forces of good and evil that will ultimately bring the world to the Battle of Armageddon.
Kwa kiasi fulani hivi karibuni, tukio kubwa lisiloweza kufahamika litaikumba dunia yetu.
At some point soon, some unknown global crisis will plunge the entire planet.
Tukio hili litakuwa halijawahi kuonekana.
For then there will be great tribulation, such as has not been since the beginning of the world until this time, no, nor ever shall be.
Wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Ni nini ambacho kitachochea taabu hii kubwa, na je, itatokea lini?
What catastrophe will trigger this final crisis, and when will it happen?
Je, inaweza kuwa ni swala la ugaidi, au inaweza kuwa ni taabu ya kiuchumi ya mataifa?
Could it be some devastating act of terrorism? Some international economic crash?
Inaweza kuwa ni tetemeko au asteroid inayokuja kugonga dunia, au ni kemikali ambayo inaweza kumwagika, au ni muunganiko wa haya yote.
Maybe even an earthquake, asteroid, or some other cataclysmic event. Perhaps it's some chemical calamity or deadly biological plague.
Ingawa Biblia haijafungua kwa uwazi kabisa tukio hilo, lakini imefunua juu ya dhambi zitakavyofuatana.
Maybe even a combination of these disasters. But while the Bible doesn't reveal the exact critical event, it does reveal the dramatic scenes that will follow.
Ungana nami katika section inayokufuata ili uweze kujifunza zaidi juu ya matukio ya siku za mwisho.
Coming up in our next section, you'll learn